Kikao cha kamati kata ya Pamba kupitisha ujenzi wa madarasa na mambo mengine ya maendeleo ni kikao cha kawaida, lakini kubwa hapa ni sababu ya kukutana na mambo ya husio kikao hiki. James Range ni diwani wa kata ya Pamba na mwenyekiti wa kikao.
Sasa nichukue nafasi hii sasa kualika kwenye kikao chetu cha ODC ambayo ni kota ya 4 sasa. Tunakwenda kota ya mwisho, baadaye tuanze kota mpya ambayo ni uhakika kwenye mwezi wa 9 mwishoni au mwezi wa 10 mwanzoni tunakuja kukutana sasa. Kota hiyo ya 4 tunakuja na ile mipango kazi yetu yote ya mwaka. Ndio tutaanza kuwasilisha ambacho tunakifanya ndani ya mwaka mpya.
Jonas Mugisha, yeye ni afisa mtendaji wa kata ya Pamba lakini ndiye katibu wa kikao hiki.
Sisi tunataka tujenge kata yetu ya Pamba kuwa kata ya mfano. Sawa jamani? Kama nilivyosema pale wale wakati nakuja kama mtendaji wa kata nilisema kata ya Pamba tunataka tuibadilishe. Tusibaki kule tulikokuwa kule nyuma. Turudi ambako Magufuli, John Pombe Magufuli rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayotaka tufanye. Anasema hapa ni kazi tu. Sawa jamani? Hapa ni kwa hiyo kuanzia mtendaji wa kata na wataaluma kwenda chini na wananchi na jamii yote kwa ujumla, tunataka tuwe kitu kimoja kuhakikisha tunaleta maendeleo ambayo yanastahili kwenye kata yetu ya nini? Ya Pamba. Ndio maana sasa tunasema kwamba leo ni ODC maalumu na sio dharura, na tunaenda kutekeleza yale ambayo tumeazimia leo tunayafanya.
Afisa tarafa wilaya Nyamagana Danti Kombe naye akazungumza.
Katika siku hii ya leo, kamati ya maendeleo ya kata kwa maana ya ODC wameandaa na wamekuwa na ajenda zinazohusu shughuli nzima za maendeleo katika kata yao. Ni kweli imeonekana kwamba katika kata ya Pamba wananchi, wanafunzi wa shule za sekondari pamoja na primary hawana vyumba vya kutosha vya madarasa, na vile vile walimu hawana ofisi. Kwa sababu hizo zimepelekea uongozi mzima wa kata uweze kuwaelimisha wananchi wao ili waweze kuona kuna haja ya wao kuchangia shughuli za maendeleo katika kata yao, hususan katika kujenga madarasa pamoja na ofisi za walimu ambao wanafundisha watoto wao.
Majadiliano na mapendekezo ya kikao kwa kila mmoja mwenye mawazo au mapendekezo yakaendelea.
Wale walinzi wa kwenye maduka wanalaza watu, alafu wale sasa usiku wanapomaliza kufanya shughuli zao usiku ndo wanajisaidia kwenye chupa na kwenye mifuko, wanatupa kwenye mtaro. Ikifika asubuhi mitaro yote inakuwa imejaa kinyesi. Sijui tulifanyeje hilo kwa hao wenzetu wanaojiuza na watoto wa mitaani.
Tulikaa kwenye kikao na mkuu wa mkoa pale Butimba, tukaona kwamba ajenda kuu inayopelekea watoto kuwa watoro hata wasifikie kumaliza masomo yao ni sababu ya njaa wapi mashuleni. Sasa tukaazimia kupitia kwenye kile kikao kwamba utakapofungua Julai mwaka huu, basi mikakati ilianze mara moja kuhakikisha chakula kinapatikana mashuleni. Sasa naomba kupitia kikao hiki, pamoja na kwamba wataenda kuendesha mikutano ya hadhara huko, ninaomba kwa ridhaa yako basi muweze kuliweka wazi ili iweze kuona tunalipatiaje mchakato chakula kiweze angalau kwa madarasa machache ambayo mtakuwa mmeadhimia.
Unaweza kuwa unatumia makande labda kama ni makande kilo 20 na maharage pale kilo 2. Tukachukua pale tukaona ni namna gani unaweza tukaenda kwa wananchi na tukakubaliana kwamba tutaenda kwamba hizo mahindi na maharage sisi tukasage au tukayakoboe kama ni hayo na sukari kidogo. Sasa hiyo kama ungekuwa umeshaifanya leo ungeamka ukasema hapa kwamba sisi kwa utaratibu, mimi kama mkuu wa mashule watoto wetu tunaomba tuanze na darasa. Sasa ukisema kwamba unaomba tuone tuanzie darasa gani na darasa gani, wewe tupe majibu, tunaomba tuanze darasa la 5, la 6 na la ngapi.
Lilikuwepo pia zoezi la kuchagua viongozi wa baraza la usuluhishi la kata.
Angalie watu wa kuweza kuwachagua, na sisi ndio tunakwenda kulaumiwa kwamba nyinyi ODC ndio mliowachagua, na tena wengine wanakuta wanasema ODC ndio ilituchagua na ODC ndio ilimchagua mtu huyu ambaye analalamikiwa. Na kweli hatuna namna, sisi ndio tulimchagua. Kwa hiyo niombe baada ya kuwa tumeingia kwenye usaili, kila mtu ajieleze, tusikilize na baadaye tufanye uchaguzi.
Sasa kwa sababu ndio katibu wa baraza la kata, ninaomba mheshimiwa wenyeviti mhakikishe mmechagua wajumbe ambao ni makini. Sawa? Wanaenda kutatua matatizo ya wananchi. Sio wanaenda kuongeza matatizo ya nini? Ya wananchi. Hakuna kosa kubwa sana ukimchagua mtu anaenda kula rushwa. Na rushwa ni adui wa nini? Wa haki. Kata hii nimesema tangia mwanzo tunataka ibadilike.
Baada ya kikao, wajumbe wakapata nafasi ya kuzungumza na kutoa maoni yao mbele ya kamera ya kituo hiki.
Naitwa Sister Angelina Wakaliati, natokea St. Joseph Seminari, shule ya wasichana.
Ninachukua nafasi hii kuwaomba wananchi wenzangu waamini wa madhehebu mbalimbali tushirikiane kwa ajili ya ujenzi wa shule zetu kwa ajili ya watoto wetu katika kata ya Pamba.
Naitwa Zakaria Joseph, mimi ni mwanafunzi wa kutoka St. Augustine University of Tanzania. Kwa kifupi inaitwa Sauti Mwanza, tawi la Mwanza. Lakini kwa sasa niko hapa halmashauri ya jiji kata ya Pamba nikiwa naendelea na field kama afisa maendeleo wa hii kata. Kitu au zaidi ambacho kimenifurahisha ni hali ya maendeleo au jinsi ambavyo viongozi wanavyopambana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kata yao ya Pamba inaendelea vizuri. Kiuhalisia, katika sehemu mbalimbali ambazo nimewahi kuzunguka katika maisha yangu, kwa kweli nimeona utendaji wa mtendaji wa kata pamoja na watumishi wake walioko chini, ngazi za chini na maafisa wengine, akishirikiana na diwani wanafanya kazi vizuri sana. Mimi nitumie fursa hii kuwapongeza.
Kwa hiyo sisi kama kata ya Pamba tunahamasishana kujenga madarasa manne kwenye kata yetu ya Pamba ambao tumeshaanza na ujenzi unaanza Jumatatu kesho ambao ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wajitokeze kushiriki maendeleo ya nchi yetu, kujenga kata yetu, kujenga Pamba yetu, lakini pia kutimiza yale yote ambayo yameahidi na Chama cha Mapinduzi yakitekelezwa katika ilani ya CCM kata ya Pamba.
Ujenzi wa madarasa kwa watoto wetu ni jambo la msingi sana, kwa sababu kwanza ni haki yao hawa watoto wetu kupata elimu, na kwa kuwa wanakuja wengi sana kujiandikisha, tunatakiwa kupanua, tuwe na madarasa mengi ili waweze kila mmoja apate kiti au meza au madawati ili aweze kuendelea na masomo yake.
Naitwa Mashaka Louis Nkonyoka, ni mwenyekiti mtaa wa Bugarika Zahanati. Ndio. Kata ya Pamba tumeanza sasa hivi, tuna changamoto kubwa ya ujenzi wa madarasa, na unaona katika ODC yetu iliyopita tumeongelea zaidi swala hilo kwa sababu ni tumeona ni kipaumbele kwa swala letu ya maendeleo kwa kata yetu ya Pamba. Mchango una mwitikio mzuri kwa mtaa wangu wa zahanati. Nafikiri tumekusha, nafikiri katika uchangiaji umeona tumeweza kuchangia sasa karibu matofali 200 na tunaendelea vizuri na zoezi hilo, wananchi wameitikia, wanaenda wanakubali. Nafikiri tutafanikiwa kwa mtaa wetu.
Kwa majina naitwa Matiko Nsenga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bugarika Kaskazini, kata ya Pamba. Wito wangu ni kwamba kila mwananchi aone kwamba ni apatwe na machungu kuhusu watoto wetu kukaa chini. Kwa hiyo ajitokeze kuchangia mchango huu. Tunakwenda kuhakikisha kwamba kila kaya lazima kila mtu achangie. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi ili tuondokane na adha hii ya watoto wetu kukaa chini, ili waweze kupata elimu bora kwa ajili ya kukaa sehemu nzuri ya kujisomea.
Naitwa ndugu William Martin, mwenyekiti wa mtaa Bugando Mission. Sasa hivi darasa moja nakuta nakaa watu 70, 80 mpaka 100. Sio kama zamani tulikuwa tunakaa wa nani darasa moja tunakaa watoto 45. Sasa hivi ni watu wengi. Kwa hiyo mtu kwamba lazima tupite kwa wananchi tuchangie tuweze kujenga madarasa ya kuweza kukizi hadhi ya nini ya wanafunzi wetu.
Kwa jina naitwa Chacha Mero, ni mwenyekiti wa mtaa Jeshini. Mpaka sasa hivi tulipofanya shughuli hizi za kuitisha mikutano hadhara mwezi wa 12 mwaka jana, tulikubaliana na wananchi wakaipitisha kwamba kila kaya ichangie tofali mbili mbili ambazo inchi 6, ambazo kila tofali moja ni shilingi 1500. Na mpaka sasa hivi kweli wananchi hao wameshachangia, tuna matofali na 200 kule tumeshafikisha saiti shule ya msingi Sahara.
Jina naitwa Jumane Selemani Mahushi, mwenyekiti wa mtaa Pamba B. Kuhusu ujenzi wa madarasa ya Sahara na Bugarika, tumechangisha, wananchi wameitikia kuchangisha, tumeshachangisha, tumeshapata matofali 200 na simenti tunao mifuko 24 katika mtaa wangu. Kwa hiyo na mpaka sasa naendelea kuhamasisha wadau tuendelee kuchanga.
Mimi Selemani Nasoro Baruani, mwenyekiti wa mtaa huu wa Membeni A. Tuna matofali 232. Naona na KKT kanisa lile nao umetuchangia shilingi 90,000 ambazo amezipeleka kwa mtendaji wa kata. Kwa hiyo tukijumlisha hapo tutakuwa na matofali mengi tu ambayo ya kutuwezesha awamu ya kwanza kujenga nini darasa.
Kwa sababu kuna wafadhili tumewatafuta tumewapata. Mmoja amesema kwamba atatuletea mchanga tilipu moja na ikipungua atatuongeza tena mpaka ahakikishe darasa limekwisha.
Kata ya Pamba ni moja kati ya kata 18 zilizopo katika wilaya ya Nyamagana.